Mimi nataka nikumbushe yeye namna hii, kwa sababu nguo ya mitumba ni nguo ambayo imevaliwa na mtu na ikarudiwa na ikarudiwa. Wewe umesimama kiti ya urais mara tano, hii inaenda kukua mara tano. Wewe ungekuwa nguo, ungekuwa nguo ya mtumba wakati huo, kama tungekuwa tumekuhesabia nguo. Na kama wewe ungekuwa nguo ya mtumba na umeshindwa hiyo mara moja, si basi wewe tukubadilishe, tukupatie basi nguo mpya, kwa sababu wewe ulizaliwa na nguo mpya, lakini bado umekaa kama mtumba na umeshindwa mara tano, na raundi hii bado unaenda kushindwa. Na sisi kama watu wa South Mugirango na Kisii tumeamua rais wetu wa tano anaitwa William Samoei Ruto. Rais wetu wa tano anaitwaje? Ni nani rais wa tano? Nataka mseme Ruto. Ni nani rais wa tano? Rais wa tano ni nani? Na ni nani hawezi chaguliwa hapa? Ni nani hamwezi chagua? Ni nani hamwezi chagua? Ni nani ataenda kotini? Ni nani ataandaa maandamano? Ni nani ataandaa maandamano? Ni nani hawezi pata hata kura moja hapa? Na ni nani mnapigia kura hapa? Ni nani mnapigia kura hapa? Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto, nionyeshe mikono ya William Ruto. Na hii ni vizuri iendee kwa hao watu wa kuzimia. Wameanza kuandaa maandamano kila mahali. Hata leo na jana waliandaa maandamano South Mugirango, wakisema ya kwamba IEBC ni akina Osoro, na wameandamana kule hata Kisii Town wakisema kura zinaenda kuibiwa. Tunajua mumeanza kujipanga. Hiyo inaitwa mock. Mumeanza mock ya kuandamana. Real exam inakuja, muandamane tarehe 10, kwa sababu tutaweka kwa wheelbarrow tuwapeleke express hadi Bongo ndo kule mwisho. Mumekubaliana na mimi namna hiyo? Mwanchana ni reboigo.